Bwana mtazamaji, hii ni Road to tarehe 16 katika jiji la Upendo, jiji la Marashi, jiji la Tanga. Lakini safari hii sio kwa mziki wa taarabu wala mziki wa Bongo Flava, safari hii kwa ngumi ya mkoa wa Tanga. Mafia Boxing Promotion wamekuja na jambo lingine kubwa la kuwakutanisha vijana takriban fight 17 katika uwanja wa Mkwakwani. Lakini fight ambayo imebeba mvuto kuanzia kwenye mkutano wa waandishi wa habari, nikimaanisha press, ni wakati Halima anaongea na Halima mwingine akajibu. Halima Vunja Bei, vunja ngumi, alitapika, alafu akaja Halima mwingine akafukia. Halima mwenyewe ndo huyu hapa Vunja Bei. E bwana Halima Vunja Bei, kwanza muda mrefu mimi sijakuona hapa karibuni karibuni, lakini naamini uko safi. Fight ya tarehe 16 umepewa mtu uliokuwa unamtaka ama umeletewa kitoga?
Kwa uwezo wa ngumi sio level yangu, bado mwanafunzi. Na imani kwenye ngumi na Watanzania wanalielewa hilo. Kwenye ngumi katika mabondia bora wa kike ukizungumza umemzungumzia Halima Vunja Bei. Hakuna Halima mwingine chini ya ngumi zaidi ya Halima Vunja Bei peke yake. Halima mwingine hatumjui, hajulikani ndo nani. Yeah.
Hii neno umjui hii ndio imemkera hii. Imemkera sana na akaongea akawa mkali Halima mwenzako. Anasema mwezi wa 9 mwaka jana pale Ubungo Plaza ulipewa ushindi, lakini ile clip ameiangalia zaidi ya mara 100. Ile clip ilikuwa fair, ni sare. Amesema una jina kubwa, una mitikasi mjini, labda inawezekana imekusaidia wewe kupata matokeo yale. Kweli mwezi wa 9 haikuwa hivyo?
Kwa mtazamo wake yeye anaona hivyo, lakini hakuna ngumi yoyote. Video zipo YouTube mpaka sasa hivi, video zipo. Hakuna ngumi aliyopiga. Kwa hiyo yeye alitaka ashindane na majaji, na maana majaji wote, marefali na ukumbi mzima wa mashabiki wa ngumi wote walikosea pale, yeye ndo aliona iko sahihi kwamba yeye ndo kashinda. Basi kama ameona yeye ndo kashinda, safari hii nitahakikisha nampiga kipigo kibaya sana ili ajue kabisa kwamba mimi sio wa kuchezea.
Kwa Ubungo Plaza hukubebwa kwa sababu Taita ni jina kubwa, unaamini ulistahili ushindi, si ndio?
Sinaga desturi ya kubebwa. Ile ilikuwa ni haki yangu na sikufanya mazoezi na nilimpiga vile. Je, sasa hivi nimefanya mazoezi, anategemea kitamkuta kitu gani?
Anasema muda mchache, lakini atajidhatiti kuhakikisha anamkandamiza Halima Vunja Bei. Yeye anaamini ndani ya muda huo mfupi atafanya kitu.
Asianze kujitetea muda mchache. Kila mtu kapewa taarifa. Alivyopewa taarifa ndivyo nilivyopewa taarifa mimi. Kama ni kushtukizwa, wote tumeshtukizwa. Ukijua ngumi ni kazi yako, kuwa bize na mazoezi muda wote, uwe na mechi uwe hauna mechi, usilete kujitetea tetea kabla ya mechi.
Sasa nataka uniambie ambulance kweli iwepo pale Tanga, ibebe mgonjwa, ibebe maiti?
Ambulance iwepo. Kuua ni dhambi. Kwa hiyo mimi ninahakikisha nimempiga yule, atakuwa maututi, hatakufa ila atakuwa maututi. Kwa hiyo ambulance iwepo kwa ajili ya kumuokoa tu. Yeah.
Umeitwa nguruwe pori bwana, wewe unavamia, unacheza vurugu, uchezi ngumi classic, yani wewe para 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 umemkamata mtu, para para umemkamata mtu. Anataka anakukumbatia kwa sababu unacheza fujo, uchezi ngumi classic.
Anakumbatia kwa sababu mimi napiga vigongo. Yaani mimi nachomeka ngumi kweli, na mimi huwa mchezo wa kukumbatia siupendi. Yaani mimi nachomeka mbali, nakaa mbali nachomeka nachomeka. Kwa hiyo yeye anakumbatia, naona kwa ajili ya makali ya ngumi yangu, kashindwa tu kuwa muwazi. Anayecheza kama nguruwe ni yeye, na video zipo tukiangalia, mimi ngumi mechi zangu zote ziangaliwe. Ameshampasua huyu Flora Machela kwa kichwa kwa ajili ya kuingia, yani kama nguruwe, yani yeye ndo anaingia kama nguruwe. Alimpasua mwenzie kwa kichwa, pambano likaisha hapo. Hakupatikana mshindi kutokana na ilikuwa ni raundi ya kwanza, akampiga kichwa mwenzie akampasua. Ndio maana mimi nacheza naye mbali. Sasa hiyo nguruwe naingia naye vipi na kati mimi nacheza naye mbali? Yeye ndo anaingia kama nguruwe, ajirekebishe, tucheze ngumi, tupigane. Ngumi mashabiki wanataka ngumi, wanataka zipigwe, sio kukumbatiana kumbatiana. Kukumbatiana ni yeye huko na mume wake nyumbani. Yeah.
Unawaambia nini Mafia Promotion ambao wamekupa nafasi, lakini pia unawaahidi nini mashabiki wako Halima Vunja Bei?
Mimi nipende kuwashukuru Mafia Boxing kwa kutukumbuka na sisi, na pia niwaombe Mafia Boxing waendelee kutusapoti pia na sisi mabondia wa nje wanapoandaa mapambano yao, watupe na sisi mashavu kama hayo. Leo wamenipa Halima Bandola, kesho wanitafutie bondia mkali kutoka nje. Huyu hiki walichonipa ni kiazi cha kupitia. Wanitafutie bondia kweli kutoka nje huko na mimi nimkanyage nile hiyo KO ya mama.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.